St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yaani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 420531 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.
Tayari ufahamu umeturudia sisi watoto wenu kwamba wazee wetu tunapaswa kwenda nanyi sambamba. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa gharama. Hizi gharama Mungu ametupa uwezo wa kuzitafuta, basi mimi niseme sitarudi nyuma, nitashawishi na wengine ili tuungane, nguvu iwe moja, nguvu ya kutosha. Hili jengo lazima likamilike. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa kunishukuru, mmeniongezea nguvu. Nitafanya kazi kwa bidii, kushirikiana na wengine, kuona kwamba hili linakamilika, na ninatamani liwe la kiasili ya kifahari. Ili Chifu Mwashinga babangu, ukiwa unaongoza vikao, hata ikitokea wakati fulani mkaalika wenzenu wa kutoka mikoa mingine, basi pawe na heshima.
Kama wale wajana.
Wale ingebidi baada ya ngoma tunaambia tukapumzike mahali, tuongee lugha zetu za kitamaduni. Hakika tutaendelea kujenga heshima ya mkoa wa Mbeya, na kupitia nyie ninaamini tutafanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba mapema tu iwezekanavyo, naamini Mungu ataruhusu. Na nimekuja hapa na kaka zangu, pige gharama ya ule mkanda tuone utatugharimu shilingi ngapi, tuweze kufunga hicho kipindi cha sakafu, basi tuweze kupanda huku juu sasa. Baba yangu, baba zangu, mimi niseme asanteni kwa moyo wa kushukuru. Mimi nilitimiza wajibu wangu kwa wazazi. Mtoto anapotimiza wajibu wake kwa wazazi, mnaweza pia mkaacha tu ipite kwa sababu ni wajibu wake. Lakini nyinyi mkaona hapana, tunapaswa kumshukuru. Ni heshima kubwa sana mmenipa, kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa sana kwenye jamii, ni watu muhimu sana kwenye jamii. Mimi ni nani hadi mje mnishukuru kwa hiki ambacho nimetimiza wajibu wangu? Ninasema asante sana kwa kuthamini hii kazi ambayo nimeifanya, na ninawaomba mniombee afya kwa sababu ninatamani kufanya zaidi. Kaka yangu aliponiambia wazee wanahitaji kukushukuru, nikasema basi ngoja nisindikizwe na kaka zangu hawa wengine hapa. Nikamwambia Jobiso pale bado tuna madeni mengi, twende ukaone, ili basi tushikane mkono kwa pamoja. Binafsi sitarudi nyuma. Ninawapenda, ninawaheshimu, ninawahitaji. Sitarudi nyuma. Huo mkanda ninaamini tarehe ambayo anaifahamu Mungu, tutakuja tutakamilisha, na mengine yataendelea, kwa sababu tukishafunga mkanda tutaanza kuona kwamba ule weupe unaozunguka madirisha inabidi upite kwenye kuta zote. Kwa hiyo tunahitaji kufanya skimming ili kuweza kuona mwendelezo.
Kwa kweli sisi tunakushukuru mara mia, na tunasema na sisi kwa kweli Mungu akulinde,
Amina.
uwe na afya njema kwa mawazo uliokuwa nayo kwamba watoto wachache sana wanayorudi kwa wazee kwamba ni wasikilize.
Amina.
Kama nilivyosema kwamba watoto wa siku hizi hawana maadili na nini, lakini Mungu Anasaidia, na ndio nyinyi mnajitokeza kwa maadili mazuri kurudi kwamba wazee wana faida gani, wazee tuwalinde namna gani. Hiyo yani ni kuonyesha hata kwa wengine, kwa vijana wenzio, wewe kuongea na sisi wazee namna hii ni watu wachache sana watoto. Unajua ukisha kuwa mzee hata ukipaka mafuta hayakolei, lakini unakuwa na nguo nzuri na wewe unapendeza kwa wazee wenzio. Mimi nasema wewe, mimi nakushukuru sana sana, unatupendezesha sisi wazee. Tunaingia nyumba ya wazee inang'aa, hakuna haja kama umevaa vibaya unakuja unajitizamia hapa kama kioo. Shukrani nyingi, tunakutakia kazi yako. Mungu akulinde na sisi tukiwa pamoja na sisi. Najua Mungu, hata kwa Mungu anasema mzazi wako wa kwanza ni wale wazazi waliokuzaa, ndio Mungu wako wa kwanza. Alafu ndiye anakuja Mungu mwenyewe aliyotuumba kwa wote. Ukishaheshimu wale wazazi, hakuna mahali utakwama. Hata kama unakwenda kazini au unakwenda unaaga, unakwenda wapi, lazima unakwenda kwa wazazi. Jamani, mimi na sababu nasafiri. Unakwenda wapi? Nakwenda mara fulani. Haya mama, uende utembee salama, nenda. Lakini kuta kwamba njia yako itakuwa nyeupe, kila kitu patakuwa umesha. Ndio maana hata popote ukitembea wanasema unajikwaa hapa, wanasema wewe hukwaka nyumbani. Yaani hukuambia wazee, unakwenda na balaa. Kwa hiyo mzee ni mtu naye ana maombi yake kwa watoto wake.
Wazee hawa walitamka kwamba hawajapata kuona kiongozi kama wewe. Wengi wamepita hapa, lakini hayo walizungumza kwa nafasi yako wewe, kwa kitendo cha hii sakafu. Na tukawaambia jamani, yule ni mhandisi, ni injinia. Wakasema ni injinia kweli, kwa sababu hata ushauri unaotoa kwenye jengo hili ni wa kihandisi handisi. Tunaomba Mungu akubariki sana sana sana, tutakuwa pamoja na wewe. Umeahidi vitu vingi vya kitamaduni. Sijui Mheshimiwa Chifu, ikitupendeza, sijui huyu binti na sisi Wasafwa, sijui tuje tumfanye kama ulivyonituma nikawakilishe kwa Samia kule. Wenzetu walimpa jina Samia, walilitunga wao na sisi tukalikubali lile la Hangaya, wakatoa na sababu. Labda ningeshauri na sisi kwa binti yetu huyu, kwa kitendo hiki, kwa kitu hiki alichokifanya, tuna vingine ambavyo atavifanya. Hebu tujaribu na sisi tumsimike na sisi kwa Mbeya yetu, tumtafutie kajina kazuri. Yule mwingine tayari tulimpa Mbozio, Mbozio ni dawa, naye huyu tukae tukifikiria, si ndio wazee wangu? Huyu binti azidi kumbariki kwenye shughuli zake. Vile vile ukipata nafasi tu hata huko Dodoma mnakokwenda, tufikishie salamu za machifu wa Mbeya kwamba jamani, wale watu wako pamoja na serikali, na sisi hatuwezi kuiangusha serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.